Sikiliza nikupange basi. Ujue cha kufanya mpaka dakika hapo ushazingua. Unaelewa? Kwa hiyo cha kufanya wewe inabidi ukubali yote. Umeona? Hapa inabidi utoke hapa mguu mdogo mdogo. Umeona? Mpaka kwa shemeji. Ukampange, ukadondoke magoti chini, umbembeleze kwa sababu mpaka dakika hii hapo wewe una wazo gani?
Wewe mwanangu, mimi nikajua mwanangu wewe una akili kubwa, yani mtu mzima, kumbe mwili mkubwa akili yenyewe kisoda mwanangu. Mimi nishakwambia nimezingua kanikuta, yani bora angesikia. Kanikuta mwanangu hivi na mchumba na mwanamke mwingine. Mimi naanzaje kwenda kumwomba msamaha sasa? Mimi siwezi kufuata hiyo mawazo.
Isikilize. Oya, yule mchumba tu. Sasa hivi huu mwaka wa tatu sielewi, sijui mwaka wa tatu sijui wa nne uko naye yule pale. Umeona? Ukidondoka naye dakika sifuri pale goti chini na chozi lia. Oya, yule mchumba anaelewa. Yule nyema mtu mjue. Asa kicha wangu wewe mpaka dakika hii hapa hiyo una mawazo gani sasa?
Mimi mwanangu sikiliza. Au sio? Mimi nakupanga ndonga kwa sababu wewe mwanao bwachuzi makala asipingane. Mimi hapa nataka nibwage. Mimi mchumba namwachia kila kitu, mimi nasebenza, yani naenda mbele kwa mbele, mimi nitajua bwana.
Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo. Najua thamani yako baada ya kukuangamiza. Maisha hayana rehearsal, ukikosea hurudi mwanzo. Tulijenga kwa mikono yetu ndoto juu ya ndoto, tukaamini hakuna dhoruba.
Kwa sababu baharia wewe unataka kukimbia nyumba yako. Ukimbie magetoni. Umwachie mchumba kwani ule askari yule? Wewe wasikia mwanaume alokamilika hawezi kukimbia mwanamke wake. Umeona bwana? Wewe baharia unaelewa kila kitu. Mazingira yangu wenyewe unajua kila kitu. Umeona bwana? Wewe cha kufanya hapa, nenda kambembeleze mchumba, kambembeleze mke wetu. Kwa yule sio wa kuacha ujue. Ashakufumania mara kibao na shamaliza. Umeona bwana? Kwa cha kufanya mwanangu, oa akalie kadondoke na chozi, kampigie goti mchumba ule, ujue nikija pale sasa narekebisha mazingira, mimi nakula nini na fresh.
Sasa mwanangu, hiyo sio tukio la kwanza. Mimi nishampiga matukio kibao huyo mwanamke mwanangu, hadi mimi mwenyewe naona aibu, kachoka mwanangu. Kanikuta na Fatuma, sijui Amina, sijui Mwajuma, sijui nini. Oe, mademu hivi mwanangu. Sasa sikia kitu kimoja mwanangu. Kwa sababu unajua nini? Wewe mwanangu hapo umekuwa una madini, hapo mikazo ile ile. Wewe twenzetu pale wote, mimi tukifika pale, wewe unatoa madini yako na mimi natoa madini yangu, sawa tuliweke sawa. Au unaona?
Vipi tena dada?
Ni yale yale anafanyaga Chudan.
Kwani shemeji anafanya hivyo jamani?
Yaani imefikia stage anatembea na wapangaji wenzangu. Chudan amenichosha sana.
Habari zenu.
Sana. Shikamoo kaka.
Shikamoo.
Marahaba. Sasa kicha wangu mwenyewe naelewa shemeji anajua matukio yangu. Nitoke hapa sasa hivi nimpate yeye tena sasa hivi ana mudi mbaya unajua sasa hivi naelewa. Wewe cha kufanya nenda mwenyewe taratibu, mdondokee, piga goti, toa na chozi kiweza, toa chozi. Nilie mchumba wewe anaelewa. Mbona kama hivyo kicha wangu mimi nakuelewa mazingira afu dakika za mwisho unaleta mapepe. Gari kikubwa nataka kuleta mawenge. Sasa nini sasa?
Choose. Take size.
Oa Kinyamwezi bali. Oa kidali kikubwa wewe nataka mpange mketa naelewa yule mbona kama hivyo sasa. Basi mimi nasikia kuna kajua namaliza mapema alafu dakika za mwisho wewe unaogopa mke wako. Hi?
Vipi wewe?
Nyamaza dada, usilie.
Na mbona una mizigo alafu unalia?
Nyamaza.
Eti wewe ana shida gani huyu dada?
Kaka mwenyewe ndo anafika, sio muda ndo anaanza kunielezea kwamba mume wake habadiliki, kila siku anafanya ndo hayo hayo. Sasa sijajua muulize mwenyewe.
Sasa wewe utaendelea kulia au utanyamaza unielezee nijue jinsi gani ya kusaidia?
Mbona Mungu mdogo wangu.
Huo fala mwenzio yupo.
Hapo unaita mimi fala sio?
Kwa babu sio kuchana wewe ni fala. Nimemwambia huo fala mwenzio yupo.
Oh, habari sikia. Yenyewe ujue unaita noma, ujue mazingira yangu yenyewe mimi uelewe chochote hapa. Umeona bwana? Mimi mwenye mjengo ujue kanifungia. Umeona dakika za mwisho mimi nataka kodi. Afu unaita shazi, mimi sitaki kuelewa noma nini wa mazingira gani umetoka huko ulikotoka, unaita noma noma nini?
Acha tantalila mdogo wangu. Songee sana ukajiosha sometime ukajiona uko kwako nini ndita nyingi unapokunjia masela wauni. Oya mjomba, mimi sio 32, mia yeye. Hizo kodi zangu na nazijua nakupa.
Kaka, Chudeni anafanya yale yale ya kila siku. Kila ninavyojaribu kuongea naye naona kabisa hawezi kunielewa. Sasa hivi imefikia hatua ya mpaka anatembea na majirani zangu, chumba hiki na hiki. Kaka, nimechoka hii ndoa mimi.
Sikia baria. Elia hii hapa hajakanyaga raia yoyote mpaka dakika hii hapa. Afu umetoka ulikotoka na kuja kuchamba umbea.
Mwanangu, usitibuane. Usitibuane kabisa. Mimi sijapenda chokifanya mwanao. Ila barida Yesu anajifanya mkuna nazi. Umemkuna nazi.
Oh, baridi kamkatie.
Ah, unataka nimshenyente. Na mshenyente mimi unajua mimi sina akili kabisa, unanijua kabisa mwendawazimu, jicho langu lenyewe ukiliona kabisa mimi chizi.
Unasema nini mama?
Mabula shit fuck.
Ah, unakuja kuleta noma mtaani kwangu au sio? Unaniweza maniga, si ndio? Oe kinega tu mmoja yenyewe dakika za mwisho hey. Siletee noma mwanangu.
Halo? Naam shemeji, niambie.
Halo Chuda.
Ya, niko njiani tu.
Nilikuwa nakwamba nyumbani
Kuna tatizo?
Ah, hapana, hamna tatizo. Ila nilikuwa na shida nayo.
Haya, nakuja. Dada. Dada.
Sorry, mara moja nilikuwa nakuomba.
Wa mawezo.
Oa, mazingira gani kichaa wangu?
Nipo rodi naenda mtaani.
Oa, sasa sikia. Oa, shemeji yako kaleta noma kinoma noma maskani kwangu mwanangu.
Ni usho gani kwani kakubagilia ndoka gani huyo?
Oa, kaleta noma mpaka nitaka nimsomee kesi mazingira yangu mtaani ujue nikaona ile itakuwa noma. Baya mno mwanangu wenyewe, angalia kwa makini huko.
Mwanangu si unajua yule mtoto naye anaongea ongea sana kama vipi mwanangu, wewe mkaushie. Mimi na sihitaji issue nyingine, yani sihitaji sio nyingine. Hebu mvungie kama vipi mwanangu.
Baridi.
Kwa hiyo umemwita tena hapa Chuda?
Sasa wewe unataka matatizo yako ni yatatue au yaendelee?
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Safi. Mimi naitwa Chuda, ni mkazi wa maeneo haya. Sijui naitwa nani mwenzangu?
Wewe jina langu la nini?
Sisi Watanzania bwana, Watanzania ni wakarimu. Halafu kuna leo na kesho. Unaweza ukapata matatizo nikuite wewe, mimi sipendagi. Nakuita jina lako, mambo yanakwenda.
Mimi naitwa Biara.
Wow. Unafanana na jina lako.
Huyu nani kao?
Umeposea nini? Mbona upendo wangu kwako umefanya kuwa fimbo? Ingelikuwa ni wewe mume wangu, unanikuta mimi na mwanaume mmoja zaidi ya mara tatu. Nilikuwa na ndoa kweli hapa?
Lakini mke wangu, hamna mwanamke ambaye mimi namchukulia kama ninavyokuchukulia wewe. Nakupenda mke wangu, naomba unielewe basi, twende ndani tukaongee mke wangu. Nakuomba nisamehe mke wangu, please, nakuomba.
Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Umetoka wapi huko?
Nimetoka hapo kwa rafiki yangu.
Sawa, sasa kabla hatujapoteza muda, mimi nilikuwa na shida ya mawasiliano yako. Nilikuwa natamani baadaye tuzungumze kiutu uzima kidogo. Andika basi.
Umesema unaitwa nani vile?
Biara.
Biara. Sawa. Unakaa maeneo gani mtaa huu?
Mimi hata sikai mbali sana na hapo. Nakaa hapo tu kati. Mitaa kwa kina Naoza.
Kina Naoza? Naoza ni rafiki yako?
Kaka, hata sio rafiki yangu.
Samehe mke wangu, haitojirudia tena wallahi, nakuamini nakupenda peke yako, hamna mwanamke ambaye nampenda.
Nyamaza wewe. Upendo gani unaozungumzia hapa? Upendo upi nakuuliza? Upendo unaovunja wewe mwenyewe kwa mikono yako mume wangu. Nilikuwa nakupenda 100%, umezishusha mume wangu. Kama zilifika 80, zilishafika 60, zikafika 30 na sasa hizi nina 10 tu kwenye maisha yangu. Wewe
Mke wangu, mbele za watu.
Maisha hayana rehearsal, ukikosea hurudi mwanzo. Tulijenga kwa mikono yetu ndoto juu ya ndoto, tukaamini hakuna dhoruba itaweza kutugusa. Lakini tamaa ya sekunde moja ilibadilisha historia, nikaharibu kesho yetu kwa uamuzi wa dakika chache.
Sema hiyo mitaa naishi hapo ni karibu na kwao.
Okay. Basi mimi nitakupigia, namba yangu niishia mwisho 01. Nataka tuzungumze baadaye kiutu uzima. Au unasemaje?
Sawa.
Hai, nisikucheleweshe.
Maisha hayana rehearsal, ukikosea hurudi mwanzo. Tulijenga kwa mikono yetu ndoto juu ya ndoto, tukaamini hakuna dhoruba itaweza kutugusa. Lakini tamaa ya sekunde moja ilibadilisha historia, nikaharibu kesho yetu kwa uamuzi wa dakika chache. Nilipochelewa kugundua, tayari moyo wako ulikuwa mbali. Tabasamu lako likageuka baridi, upendo ukawa kumbukumbu. Kosa limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi.